Inaitwa kitu kidogo.
Uko na kitu kidogo lakini una pesa, uko na kitu kidogo.
Ndio.
Tuliona uko na pesa nini kwa bag.
They are worth everything. So I have 10 million shillings right here. So if you think you have money.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Mambo vipi? Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Ah, bro, mambo vipi bana?
Niko salama kabisa.
Good kabisa.
Niko fit.
Waambie wa subscribe.
Wewe subscribe hapo kwa John Silver Silver TV.
Wapi? Cena Silver TV.
Hiyo jina inakuanga imenitoka kidogo.
Kawaida yetu. Hebu sema kawaida yetu ni kama kawaida.
Kawaida yetu ni kama kawaida.
Sasa iko hivi bro. Na juzi nimeona umefanya video na nini, nikakufanya interview, si ndio? After interview nikakuona na pesa nini, ukaanza kutrend bado na pesa. Unasema yeye ana date nini PrittyVishy, ana date Simple Boy. Wewe si Simple Boy. Wewe uko na pesa.
Mimi si Simple Boy. Sina pesa, nina kitu kidogo. Inaitwa kitu kidogo.
Uko na kitu kidogo lakini una pesa, uko na kitu kidogo.
Ndio.
Tuliona uko na pesa nini kwa bag.
They are worth everything. So I have 10 million shillings right here. So if you think you have money. Ah, yeah, hii bag ndogo hiyo, bag ndogo sana hiyo. Hata huwezi beba blanketi ndani yao.
Bag ndogo sana hii.
Ndogo sana hiyo.
Ehe. Na sasa hizo pesa ni kama pesa ngapi? Before nianze kuuliza maswali.
Hiyo ni $10,000.
Hiyo ni kama milioni 10.
$10,000.
Ni kama milioni 10.
Mi najua ni $10,000 sasa.
Si zilikuwa penye za Kenya, zilikuwa pesa za Kenya.
Ndio. Yeah, ni 10 million, 10 million Kenya shilling.
10 million. Iko hivi. Hiyo pesa ulikuwa unachukua video nayo ndio uonyeshe PrittyVishy ama uonyeshe Simple Boy ama uonyeshe wa Kenya?
Hizo ni pesa ambazo zimetaka kuonekana zenyewe. Unajua mimi niko na ile connection na pesa. Hizo pesa zenyewe zilitaka zionekane kwenye dunia. Ndio.
Eh?
Hizo pesa zilitaka tu zionekane kwenye dunia.
Kwenye dunia. Unajua umepostiwa kila mahali bro, everywhere. Una trend vibaya na saizi bado naona pesa, umeanza kutrend na pesa.
Naona.
Na so ni kama ulikuwa unaonyesha udem wa Steve uko na pesa. Ulikuwa unasema ameanza kudanganywa.
Simuonyeshi niko na pesa ama sionyeshi mtu. Hawa watu wawili ni unajua ni watu ambao wanafahamiana sana.
Nani na nani?
Hata huyo mwenye umesema sijui Simple nani na huo Vishy sijui Pretty. Hawa ni watu ambao wanafahamiana, ni kama ndugu na dada. Ndio watu waambie tu ukweli na waache kudanganya Wakenya. Ndio.
Wanafahamiana kivipi? Yani unasema waliachana
Wanajuana, wanafahamiana hawa watu, unaweza pata ni ndugu na dada mwenzio.
na dada.
Ndio.
Kufahamiana na wafanani.
Wewe hujaona vizuri. Unajua unafaa kuwa na ile macho ya tatu. Kibe anasemanga the third eye. Macho ya tatu ndio utaona hizo vitu. Ndio.
So tuseme pesa ulikuwa unaonyesha tu zilikuwa zionekane kwenye dunia.
Zilikuwa tu zionekane kwenye dunia. Unajua saa zingine pesa inakosa kuonekana, sasa at least ukionekana kuna ile hope ya kupata pesa, ndio.
Na nikuulize hivi bro, unajua hizo pesa ni pesa mingi sana na hatujakuona ukitembea na gari.
Ulikuwa wewe umewahi niona nikitembea kwanza? Swali la kwanza.
Sijai kuona.
Sasa una uhakika kwamba nina gari ama sina?
Sina uhakika.
Basi. Hiyo ishakujibu hiyo.
Ushanijibu.
Ishakujibu hiyo.
Sasa unajua na huko YouTube yako naona kuna vitu mpya mpya.
Lazima content kama hiyo lazima iende mbali. Unajua mtu akiitwa content mafia ni mtu ambaye amehunt content, amefikiria, amekaa, ameanalyze na amekuja nayo. Si atukimbii tu kurusha.
Kenyan DCI.
Kenya DCI.
Na tukuje hapa kwa mkono. Hiyo ni nini? Radio ama?
Inaitwa radio call. Nikitaka naweza ongea na mtu ambaye ako mbali kidogo, nikitaka kuwasiliana mazungumzo mbili tatu, unaona hii inaenda 20 kilometers. Yes.
So hii ni kama ile askari wanatumia.
Hii ni ya DCI.
DCI.
Huyu mwenye unamuona.
Huyu mwenye namuona.
Huyu.
So si askari.
Sijui askari kuna hizi sijui mie, lakini hii ni ya DCI.
Na kwa mkono unakunywa nini sasa? Maji?
Unajua ndio kuwe DCI, ndio akili iweze kufanya.
Ama ni
Akili iweze kufanya, kuna ile inaitwa hydration. Lazima ukunywe maji, ukunywe soft drinks ndio ile akili ifikirie. Unajua sisi tunafikiria usiku mchana, usiku mchana tunafikiria njia za kushika hawa watu. Unaona, ndio. That's why
Nadhani kwa interview yangu ya leo nishamaliza. Umewajibu pesa ulikuwa uonyeshe kwenye zionekane kwenye dunia.
Zionekane kwenye dunia. Ndio.
Au kuonyesha kama uko na pesa.
Hapana. Watu wana pesa huku nje na tunawaheshimu sana, tunawaangalia kama watu wetu wenye wanatukuza, unaona. So yangu kidogo hii, unaona hata begi lenyewe ni ile ndogo kabisa. Na pesa yenyewe ni kidogo mno, unaona. Yeye hata nunua hata Range Rover.
Na watu wanataka kwenda kuona. Unajua hiyo ni pia mimi nilikuja nikarepost kwangu kwa channel yangu.
Yeah, yes.
Kwa John, nini TikTok yangu ya Johncena Silver. Na kwako pia niliona ni ulikuwa nini WhatsApp nini TikTok yako inaitwaje?
Inaitwa Bravo Mas.
Hiyo.
Utaipata tu hapa ndio.
Sawa bro, so mimi nimemaliza, nashukuru sana kwa muda wako.
Hata mimi nashukuru.
Na kwa majibu yako mazuri, nashukuru sana.
Hata mimi nashukuru sana. Ndio, na waendelee kukusaidia kijana aendelee mbele. Na wale ambao wanafanya mambo yao tutawashika.
Kabisa.
Na tuta make sure wamerudi makwao na wamekaa na watu wao, wapenzi wao.
Mtawashika.
Tuta make sure mambo iko salama kabisa.
Kabisa.
Ndio.
So kama umewatch na umeenjoy, make sure umesubscribe. Na kama umesubscribe, Mungu akubariki.
Akubariki kabisa.